Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Haya ndugu zangu, katika kujifunza lugha ya Kiarabu tuna vitu vifupi vifupi au maneno mafupi mafupi ambayo tutajifunza hapa, na leo tunajifunza kitu kinaitwa risalatun nasiyatin. Risalatun nasiyatin ambayo ni text message au message ya maandishi, ujumbe wa maandishi inaita risalatu nasiyatin. Na kuna kitu tunaita samaatu ra'sin. Nirejea ya mwanzo inaitwa risalatun nasiyatun. Risalatun nasiyatun ni ujumbe mfupi au text message. Na kuna nyingine tunaita samaatun ra'si. Samaatu ra'si kama unavyoiona hapo, samaatu ra'si ni headphone, yani ni ile ya kusikilizia masikioni lakini inapitia kwenye kichwa, yani kile kishikio chake kinapitia kichwani, tunaitwa samaatu ra'si. Na ile ambayo haipitii kichwani, ile tutaiona huko mbele, jina lake ni tofauti na hiyo kidogo. Lakini kuna ile intisalun marniyun, intisalun marniyun, intisalun mariniyun. Hii ni nini? Hii ni video call. Intisalun marniyun ni video call au ni wito kwa njia ya video. Na kuna kitu inaitwa ittisalun hatifiyun, ittisalun hatifiyun, ittisalun hatifiyun, ittisalun hatifiyun. Hii ni voice call, voice call au ni wito kwa njia ya sauti, yani mtu anakupigia simu anakuita kwa sauti na wanazungumza na wewe kwa sauti ya moja kwa moja. Yani hii simu tunazopiga kwa kawaida ndio inaitwa ittisalun hatifiyun. Na shabakatu wa ifai, shabakatu wa ifai, shabakatu wa ifai, hii ni wifi au shabakatu ni internet. Kwa hiyo tunaposema shabakatu wa wifi maana yake ni wifi au ni internet kwa njia hii ambayo ya wifi au wifi, naam, ndio inavyoitwa rasmi. Lakini kuna kitu kinaita shabakatun mahmuli, shabakatun mahmuli, shabakatun mahmuli, hii ni mobile network. Kwa hiyo tukisema ni ya kampuni gani, ya kampuni gani, tunaita shabakatu mahamuli. Wewe uko katika shabakatu mahamuli gani? Mimi niko mahamuli labda ya kampuni ile au kampuni ile, shakabatu mahmuli. Na kuna risalatun sautia. Risalatun sautia nayo ni message, lakini ni message katika njia ya sauti, kwamba unatuma ujumbe, ule ujumbe mtu anaukuta, sio unazungumza naye moja kwa moja. Ukizungumza naye moja kwa moja haiwi risalatun sautia, hiyo itakuwa ni nini? Itisalun hatifi. Sawa, eh? Itisalu hatifi ndio kuzungumza moja kwa moja, lakini ile unaweka ujumbe alafu mtu ataukuta inaitwa risalatun sautia, ambayo tunaita ni voice message. Lakini kuna kitu kinaitwa kalimatu mururin. Kalimatu mururin hii ni password. Kalimatu mururin password, au namba ya siri. Na samaatun udhuni, udhun, samaatu udhunin, samaatu udhunin ndio hiyo sasa earphone, yani ni ile ya kusikilizia masikioni lakini isiyopitia kichwani. Inayopitia kichwani tumeita samaatu rasi, na hii ni samaatu udhuni, samaatu udhuni. Na kuna baridu elektroni, baridu elektroni, baridu elektroni. Tunakumbuka fundukul barid, sundukul barid ambayo tunasema ni ile ni boxi. Sasa hapa kuna baridu elektroni. Hii baridu elektroni ni email. Email ndio inaitwa baridu elektroni, badala ya ile ya posta, ile ya sanduku la posta ambayo tunaita nini, tunaita hii baridu, ile fundukul barid, sundukul barid. Hii baridu elektroni, baridu elektroni ni email. Alafu kuna shahinun, shahinun chaji au chaja, shahinun chaja.
Au hii ya kuchajia kama ni simu au chochote tunaita shahinun. Naam, ni ndugu yenu Dr. Abu Awadh Ali Awadh Mshana katika juhudi ya kujifunza lugha. Ni lugha ngeni kwetu, ni lugha lakini ni lugha muhimu kwa sababu ni lugha ya dini yetu na inahusiana na sisi pia. Unaweza kuwasiliana nasi kwa 0784 32 35 12. Karibu sana inshallah, usisahau kusubscribe.